Na hata kama mtu ameongea vile hutaki, si unanyamaza tu eh. Haya, mimi ningependa kuongea na mimi siongei na gavana. Mimi naongea na jamii ya Turkana. Sio ni ukweli? Sisi ndio tuko hapa. Ile kitu mimi nashukuru nyinyi sana. Kwa ajili saa hii sisi tunaweza ongea kama jamii ya Turkana na Samburu pamoja. Sio ni kitu mzuri? Si tunashukuru hiyo? Asanteni sana kwa hiyo, mimi nashukuru kwa niaba ya Samburu. Kitu kingine nawaambia, na kama nitakuwa imegusa mtu mimi naomba pole. Nyinyi kama jamii ya Turkana, kwa wale wengine sisi wote tuko nje, sisi tunasema nyinyi ni watu ndani ya serikali. Kweli au uongo? Si ni ukweli? Sasa hii tukiangalia serikali nyinyi ndio namba 2. Kweli au uongo? Si muko na deputy? Si ni ukweli? Si mko na chief officer watatu? Muko na service board member na wengine wengi. Si ukweli? Si ni ukweli? Najua akoro iko hiyo ni ukweli. Lazima tuongee ukweli. Sasa nyinyi hamwezi kupembelezwa kuchunga hii serikali. Nyinyi lazima mchunge nini? Na ndugu zanguni, mkipoteza hii hamtaipata ingine kama hii. Mtapata kweli? Sasa mkianza kuweka mchezo ya ndani ya kusema akoro, sasa tutapatana wapi? Tutamaliza akoro tukiwa ndani. Kwani tukiana kutoka nje tutakuwa tumetoa akoro? Si ndio tunaongeza zaidi? So nyinyi mshike serikali kwa mkono yote mbili, maana nyinyi mko ndani. Na msiposhika, sisi wengine tuko tayari. Mnataka sisi tuwatoe nyinyi? Eh? Na sisi tumesema sasa mahali mko, sasa mko na nguvu, tutashikana na nyinyi ndio tujenge hii serikali. Sisi kama jamii ya Samburu tunasema tutashikana na Turkana tufanye nini? Tufanye nini? Ndio tuwe na nguvu ya kufanya nini? Ya kuongea. Sio ndio tunataka? So mimi nawaambia na sifichi na tuko hapa, hii mkipoteza hii hamtaiona ingine kama hii. So tunashukuru sana. Because hiyo ndio maisha tunataka. Hata saa hii hakuna governor anaweza kuja mahali mbili kufanya kuja mchango. Si ni ya kwanza? Hii ni mara ya ngapi? Ya tatu. Singare mara ni mara ya tatu. Kuna wengine amefanya hivi because tulikuwa na wengi. Eh? Just because hata nyinyi anahesabu nyinyi kama ni watu yake number 1. So mimi naomba tu ndugu zanguni tufanye kazi pamoja, tushikane. Pia leaders ya Turkana lazima mshikane. Hata mruke mwenda wapi. Na hakuna mtu anaweza sema niko na powers kumshinda mwingine. Hapana. Nyinyi mkuje pamoja, kama ulikuwa unajiona huko juu, wewe kuja chini, ndio mkae chini, muelewane. Sisi kama watu wa Oldonyiro, sisi tukimalizanga siasa hata kwa mambo yetu inaisha, tunafanya kazi pamoja. Na nafikiri governor atakuwa witness. Sasa Oldonyiro nafikiri ni kitu ambaye sisi ile kazi tunafanya kazi pamoja. So hata nyinyi mfanye kazi pamoja. Ikifika wakati ya siasa kila mtu apige debe yake. Because obvious hakuna siku utasema sitasimama, huyu asisimame, itakuwa, lakini lazima watu wawe kitu moja kufanya kazi.